Tunawashukuru sana wakazi wote wa sehemu hii ya Mitume. Popote ulipo unakaribishwa sana kwenye mkutano huu wa Injili. Ikiwa sauti inakufikia, unakaribishwa sana kwa jina la Yesu Kristo. Unakaribishwa sana tunapoelekea kuanza mikutano yetu rasmi. Na hivyo basi tumekuwa hapa tangu juzi, na kwanza ningependa kuwashukuru nyote. Asanteni sana kwa kutukaribisha, kutupatia uwanja na stima. Mungu amani aweze kuwabariki sana na zaidi sana umetupatia masikio yenu. Hivyo basi huenda ni mara yake ya kwanza kunisikiliza mimi ninayeongea naitwa Dan Kemboi, na nina ndugu zangu ambao tumeweza kutembea pamoja nao. Mmoja mwenye ako kwa kamera anaitwa Fred Kiringai, halafu mwenye ako kwa mitambo anaitwa Bwana Isaac. Hivyo basi sisi tunafanya kazi ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe chini ya mbingu ya jua. Hiyo ndio kazi yetu kubwa, maana hiyo ndio kazi ambayo Mungu amepakisha duniani. Yaani kama kuna kazi ambayo wanadamu wanastahili kufanya ni hii ya kuhubiri na kupeleka Injili katika ulimwengu wote. Na hivyo basi popote ulipo, popote ulipo unakaribishwa sana. Uko sawa sasa? Popote ulipo unakaribishwa sana tunapoanza mikutano yetu. Kwa kawaida ya kwamba sisi ni walimu ambao tunafundisha Biblia, ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na mwanafunzi mzuri ni mwenye anakuwa na kalamu na karatasi alafu anaandika. Ujue Biblia inasema hivi, mtu mjinga uamini kila neno. Yaani mtu mjinga uamini kila neno. Leo hii crusade kuweka anaamini, kesho ingine ikija anaamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mjinga. Na si mimi nasema. Hebu nipe kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 15:14 ama 14:15. Mungu anasema mjinga huamini kila neno, lakini mtu mwerevu ni mwenye anaangalia sana na kuchunguza. Hebu soma andiko hilo kwanza.
Kitabu cha Methali 14:15.
Barikiwa.
Mjinga huamini kila neno,
Ndiyo, si mimi nimesema, ni Mungu. Mtu mjinga huamini kila neno,
bali mwenye busara
lakini mtu mwenye busara,
huangalia sana aendavyo.
unaona, ati mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara anaangalia, anapima kama hiyo neno ni kweli ama ni uongo. Unaona? Lakini mtu mjinga akisikia tu Yesu anahubiriwa anaitika. Maana hata shetani anahubiri Yesu. Usidhanie shetani ahubiri Yesu. Shetani pamoja na wafuasi wake, manabii wa uongo, wachungaji na malaika wake wa uongo, wanatangaza habari ya Yesu, lakini kwa njia ya nyuma nyuma. Sasa Mungu anasema tusiwe wajinga. Hebu nipe kitabu kinaitwa Waefeso 5:16-17. Mungu anasema tusiwe wajinga. Kwa sababu gani? Tuchunguze na tupime. Soma andiko hilo mwalimu wangu.
Waefeso 5:15
16 na 17.
inasema hivi, kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Barikiwa. Kwa sababu hiyo, kumbe Mungu anasema tusiwe nini?
Wajinga.
Kama sasa Mungu anasema tusiwe wajinga, tufanyaje? Waraka wa kwanza Yohana 4:1. Mungu anasema tusipokuwa wajinga tujaribu hizo imani kama ni ya kweli ama ni ya uongo. Soma andiko hilo.
Wakorintho wa Yohana wa kwanza 4:1.
Barikiwa.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Ndio. Msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho,
Kumbe mtu mwenye hekima, mtu mwenye si mjinga anajaribu nini?
hizo roho, kwa maana kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi, manabii wengi wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu gani? Ndio. Kwamba zimetokana na Mungu. Ndio. Unaona? Mungu anasema tujaribu hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani, wametokea duniani. Sasa kabla sijaweza kuanza, hebu nipe kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 2:1. Mungu anasemaje?
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 Inasema hivi, lakini ufahamu neno hili,
Barikiwa. Ndio. Lakini Uko wapi?
Wakorintho wa
Timotheo wa kwanza 2:1.
2:1 inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, dua na sala.
Ndiyo, kabla mambo yote Mungu anataka nini? Twende. Kumbe hata Wakristo wanafanyaje?
Unastahili kuwa na sala,
Kumbe Wakristo hata wanasaa.
wanasali
Msidhanie Waislamu wenye huko kwa misikiti pekee yao ndio wanasali. Hata Wakristo wanasali. Twende.
na maombezi na shukrani.
Na maombezi. Unaona, Mungu anasema kabla mambo yote anataka sala na maombi. Basi nasi kabla tujaanza, wacha tuweze kuanza mikutano yetu na maombi, alafu tuweze kuanza mikutano yetu. Wacha na tushukuru. Baba yetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe katika uwanja huu. Tamalaki uwanja huu, sisi ni wako, vyombo ni yako, mikutano ni yako. Tunakuomba Bwana uwepo wako ushuke katika uwanja huu tunapoenda kuzungumza maneno yako, na nikupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Haya, tayari mikutano yetu imeweza kufunguka. Haya, 1 2 na Dania inaongea. Haya, sawa sawa. Mikutano yetu imeweza kufunguka. Jana nikaweza kuahidi ya kwamba tutakuwa na mada kuhusiana na manabii wa uongo, maana ndio wamedanganya dunia. Kama kuna watu ambao wamedanganya dunia wanaitwa manabii wa uongo. Na Dania hapo iko sawa sasa. Wanaitwa manabii wa uongo na ndio wamedanganya dunia. Kwa mfano, kuna nabii duniani anaitwa Muhammad. Muhammad wanaaminiwa na zaidi Waislamu bilioni 2 duniani wanaamini ya kuwa ndio nabii wa Mwenyezi Mungu. Na huyu nabii, huyu Muhammad, vile tumesoma vitabu vyake tukachunguza, tukaona ya kuwa ni mkora na alikuwa analeta biashara yake. Tukaona ya kwamba si nabii wa Mungu. Kwa sababu gani? Yeye anasemaje? Hebu nipe kitabu cha Korani 2, Korani 6:101. Anasema ya kuwa Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Unaona eh? Lakini Biblia iliyokuja kabla ya Muhammad inajua ya kwamba Mungu ana mwana. Sasa nabii wa uongo akaja akasema Mungu hana mwana. Hebu soma andiko hilo.
Inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Ndiyo. Sikia, hao ni Waislamu wanaambiwa yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
inamkiniaje awe na mwana
Ati inawezekanaje Mungu hawe na mwana?
hali hana mke?
Unaona, kumbe Waislamu wakiwa msikitini wanahubiriana ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana nini?
Hana mke.
Na kama tukimpatia leo hii atazaa? Tukimpa mke, huyo Mungu ambaye anaaminiwa kwenye msikiti ati hana mtoto kwa sababu hana mke. Mimi nataka niulize, huyo Mungu huyo kweli ako na uwezo? Kwa sababu hiyo hiyo Korani inasema, hebu nipatie 19:19 usikie hoja ambayo inatoa, na tunathibitisha Muhammad ni nabii wa uongo. Kwa sababu gani? Anakataa Yesu si mwana wa Mungu, tena anasema Yesu hakufa. Na hiyo ni mada ambayo inakuja ya pili. Hebu soma andiko hilo kwanza.
Inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Malaika akasemaje? Hakika twende ili nikupe mwana mtakatifu.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto
Akasemaje? Mariamu akauliza malaika, ninawezaje kupata mtoto hali
hali hajaniguza mwanamume
hajanigusa mwanamume?
yoyote kwa njia ya halali, wala si mimi mwanamke mwenye kuzini?
Ndiyo, teremka. Ndiyo, mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahihi kwangu
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema. Ndiyo, amesema. Ndiyo. Unaona, kumbe ndani ya Korani Mariamu anapata mtoto pasipo nini?
pasipo mume
Na hala anakosa mtoto pasipo nini?
mke.
Sasa mimi nauliza, kati ya Mariamu na Mungu nani mwenye ana uwezo? Si mimi naona Mariamu ana uwezo kwa sababu yeye anapata mtoto pasipo mume, na Mwenyezi Mungu ya Waislamu Allah anakosa mtoto kwa sababu hana mke. Wewe unaona nani ako na uwezo? Yaani nawaambia kama kuna nabii muongo ni huyo. Sasa wacha nitoka hapo kwa sababu hapo kuna mwenye analeta msumari hapo. Sasa tuingie naye kwa Kristo, huko ndio kuna balaa. Kama kuna balaa ni huko. Na Mungu alikuwa amezungumzia zamani. Mungu hana manabii wake wa kweli na tena kuna manabii wa uongo. Hebu kwanza nipatie kitabu kinaitwa Mambo ya Nyakati.
Wa pili 36:10, 36:15 na 16. Mungu anasema aliamka asubuhi kutuma manabii wake, lakini watu walikataa kumsikiliza. Hebu soma andiko hilo, inasemaje?
Mambo ya Nyakati ya Pili
Mambo ya Nyakati wa pili 36:16 na 15.
inasema hivi: Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono wajumbe wake,
Ndiyo. Naye Bwana Mungu wa baba zao, Mungu alituma kwa Israeli mkono kwa wajumbe wake.
akiondoka mapema
Mungu alikuwa anatuma asubuhi na mapema wajumbe wake na kutuma.
na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake
Kwa sababu gani? Kumbe Mungu anahurumia watu wake ili atume wajumbe wake. Twende.
na makao yake.
Ndiyo.
Lakini walidhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini walidhihaki wajumbe wa Mungu na kudharau maneno ya wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake,
na kucheka manabii wa nani? Kumbe Mungu ana nini?
manabii wake, manabii wake.
Kumbe Mungu ana nini? Sasa tunauliza Mungu, duniani unaweza fanya jambo pasipo kuwajulisha manabii wako siri yako? Amosi 3 mstari wa 7. Mungu anasema hawezi fanya jambo lolote pasipo kujulisha manabii wake siri yake. Soma andiko inasemaje?
Kitabu ni cha Waamosi 3
Amosi 3 mstari wake ni wa 7.
inasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Barikiwa. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake
ila kuwafunulia watumishi wake.
manabii siri yake.
Kumbe Mungu anafunulia siri yake kina nani?
Manabii wake, manabii, manabii.
Kumbe Mungu ana nini? Kumbe Mungu ana nini? Mungu ako na manabii wake. Sasa tunauliza Mungu, wewe ukiwa na manabii wako, kuna naye manabii wa shetani? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Marko 11, 13, 22 na 23.
Ndiyo
Maana Mungu ana manabii wake, na tunauliza naye shetani ana manabii wake? Soma andiko
Marko 13
13, 22 na 21 mpaka 23.
inasema hivi: kwa maana wataondoka makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana wataondokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo, manabii wa uongo
Ati na nini? Manabii wa Mungu ni manabii wa kweli, na kumbe shetani naye ako na manabii wa nini?
wa kweli, wa uongo,
Na Marko anasema wataondokea manabii wa nini?
wa uongo,
Kumbe siku ambayo tunaishi kuna manabii wa nini?
wa uongo wa Mungu.
Na kuna manabii wa nani? Sasa tunataka tuulize wewe Mungu, ili tujue hao manabii wako na manabii wa uongo tutajuaje? Waraka wa kwanza wa Yohana ina mstari wake ni wa kwanza. Mungu tunauliza, tutajuaje hao manabii wako wa kweli na hao manabii wa uongo? Soma andiko baba.
Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho,
Barikiwa. Ndiyo. Mungu anasema msiamini kila roho, bali tujaribu hizo roho
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu.
kwa sababu manabii wa uongo wengi, manabii wa uongo wengi, manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Wamefanyaje? Ati nini? Ndiyo. Rudia tena. Ndiyo. Wamefanyaje? Kumbe si wawili, ni we.
Ni wengi duniani,
Wametokea wapi? Kumbe manabii wengi wa uongo wametokea wapi?
duniani.
Yaani kama sasa hivi vile tunaishi hapa, manabii wengi wa uongo ndio wako, si wa kweli. Wa kweli wako wachache, lakini wengi ni wa uongo. Na hawa wengi wamepotosha watu. Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Yeremia 50 mstari wake ni wa 6.
Ndiyo
Mungu anasema hawa wamepotosha watu wengi sana. Kwa sababu gani? Soma andiko hilo.
inasema hivi Yeremia 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndiyo. Barikiwa. Ndiyo. Ehe. Ati nini? Ati nini? Wamefanyaje? Kumbe wenye wamepotosa kondoo wa Mungu wanaitwaje?
Wachungaji
Na Biblia imesema ni wengi ama wachache?
wengi,
Ni wengi. Na wamepotosa wangapi?
wengi.
Sasa tunauliza Yesu, siku za mwisho, wewe Yesu, tujihadhari na korona ama tujihadhari na manabii wa uongo? Timotheo wa kwanza 3:1. Mungu anasema kuna hatari ambayo iko duniani, na hiyo hatari ambayo iko si ya korona. Unajua saa hii watu wanajihadhari na korona, wanafunga mdomo, wanavaa maski, wananawa mikono, wanafanya kila kitu. Lakini wacha nikuambie, ni heri ukufe korona Lakini usiingie kwenye shimo ya nabii wa uongo, kwa sababu mwenye amekufa korona huyo ako afadhali kuliko mwenye amedanganywa na nabii wa uongo. Kwa sababu gani? Korona inaua mwili, lakini nabii wa uongo anaua roho. Soma andiko baba.
Inasema hivi, waraka wa Timotheo wa pili 3:1, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho
Ndiyo. Barikiwa. Lakini ufahamu neno hili ati ya kuwa siku za mwisho
kutakuwa nyakati za hatari.
kutakuwa nyakati za nini?
Hatari.
Kumbe Mungu anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za nini?
Hatari.
Tunauliza Mungu, hii hatari ni gani? Kitabu kinaitwa Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Mungu anasema tujihadhari, sina kansa, sina korona, sina typhoid. Mimi nauliza Mungu tujihadhari na nini? Soma andiko.
Kitabu cha Mathayo 7:13, 15, 15.
Ndiyo, 15.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Kumbe hatari yenye Mungu anasema tufanyaje?
Jihadharini na manabii wa uongo.
Tujihadhari na manabii wa uongo.
Watu
Ati nini? Kumbe hao manabii wa uongo ni nini? Twende.
wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa wakali.
Ehe. Lakini ndio ni nini? Unaona, kumbe hao manabii wa uongo ni watu, lakini ndani yao ni mbwa wakali. Lakini ukiona juu ni manabii wanaonekana ni wa ukweli. Wanaambia watu repent, wanaambia watu tubuni, lakini ukiwachunguza ndani yao ni mbwa wakali. Na tunataka leo hii tufanye operation, ufunge mishipi usianguke, maana utasikia hata labda mwenye uko kwenyu huyo mwenye unafuata huyo labda ni ya uongo. Lakini wacha tuseme hivi, hacheni Biblia iseme, wacha tuulize Biblia, Biblia yenyewe iseme. Mungu anasema tujihadhari na hao manabii wa uongo. Kwa sababu gani? Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Yeremia 23 23 23 kama sija ama 14 14. Kwa sababu gani Mungu anasema tujihadhari na manabii wa uongo? Hao manabii wa uongo wanakuja na jina la Yesu. Mimi tangu nizaliwe sijawahi nabii yoyote ya uongo anakuja alafu aseme mimi ndio nabii wa uongo, msinifuate. Hakuna. Lakini wote wanakuja na jina la Bwana. Soma andiko hili inasemaje?
Yeremia 14:14.
Barikiwa.
Ndipo akaniambia, hawa manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi,
Bwana akamwambia Yeremia, kumbe hawa manabii wa uongo wanatabiri uongo kwa jina la nani? Wamejaa makanisani wakihubiri Yesu, wanataja jina la Yesu lakini ni wa uongo. Sasa tunauliza Mungu, kwa sababu tumejua hao manabii wa uongo ni hatari ya usalama, wewe Mungu tutafanyaje? Tutawafanyaje? Mungu anasema tuwatambue kwa majina zao. Ujue, wacha niwaambie kitu kimoja. Manabii wa zamani na manabii ambao wako naye, ambao tuko nao saa hii sio sawa, hawafanani. Kwa sababu gani? Manabii wa kitambo kwa Mungu, kama wangeona nabii yeyote muongo, walikuwa naenda wanamwambia, wewe nabii, tena kwa jina, wewe ni muongo, uache uongo. Lakini saa hii ukitaja nabii yeyote kwa jina, unasikia watu wanamea nywele kwa kichwa, wanaenda polisi, wanaanza kwenda polisi. Umetaja nabii wetu. Kwanza ukiona mtu mwenye anaenda polisi, huyo mtu huyo si wa Mungu. Hakuna mtu wa Mungu duniani katika Biblia amaitukanwa akaenda polisi, hakuna. Lakini wenye walienda polisi ni wenye waliambiwa ukweli wakaenda polisi, kama Yesu. Yesu alitemewa mate, akapigwa mjeledi. Wapi alienda polisi kustaki? Angalia mtu mwenye alikuwa anaitwa Paulo. Paulo anapigwa mawe, wanadhani amekufa. Asubuhi anaamka anaenda anahubiri, hakuenda polisi. Lakini Mafarisayo na Masadukayo ndio walikimbia polisi. Kwa sababu gani? Manabii hawa walitaja dhambi zao kwa jina. Kama nani? Mwalimu wangu, nipatie kitabu kinaitwa Yeremia 28:15. Usikie Mungu anasema hao manabii muwataje kwa jina, na sisi tutawataja kwa jina. Uenda kwa chifu, uenda kwa mkasa, uenda kwa polisi, tutataja kwa jina, maana Mungu amesema. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Yeremia 28.
28 mstari wa 15. Huyu ni nabii alikuwa amedanganya watu, naye nabii wa Mungu alikuweko duniani, akaona huyu nabii anadanganya watu, wacha niende nimkomeshe. Alimwambiaje? Soma andiko.
Kisha nabii Yeremia
Kisha nabii wa Mungu Yeremia
akamwambia nabii Anania,
akamwambia nabii Anania, wewe nabii wa uongo, sikia sasa, wewe Anania,
sikia sasa, e Anania, Bwana hakukutuma
Bwana hakukutuma
Lakini unatumainisha watu hawa maneno ya uongo.
Kumbe Anania alikuwa nabii wa nini?
Wa uongo.
Alikuwa amedanganya watu kwa maneno yake ya nini?
Ya uongo.
Na Yeremia akaenda akataja Yeremia alitaja Anania jina, akamwambia Anania, wewe nabii wa uongo, hacha kudanganya watu.
Jina.
Yeremia alipotaja jina ya huyo nabii alishikwa akatupwa kwenye shimo la matope. Kwa sababu gani? Ametaja jina. Manabii wa Mungu ndani ya Biblia waliuawa kwa sababu ya kusema makosa, kwa sababu ya kutaja jina. Kama saa hii kuna nabii moja ametokea hapa juzi, hati ni nabii ameambia wamama kanisani Jumapili, kujeni kanisani lakini tuna besheni ya kuosha watu. Huyo pasta ako na mke wake kwa nyumba, anaenda anaosha wamama kwa kanisa. Tena wamama anatoa mavazi yote mpaka ile asiri, anaanza kuwaosha. Enda kwenye YouTube ndio utaona maneno. Tena pasta nabii mwingine ametokea hapa juzi Nairobi, anaitwa Ezekieli, anauzia watu maji na kitambaa. Mimi naulizeni nyie, wapi nabii wa Mungu aliuzia watu maji na kitambaa? Wapi kwenye Biblia? Nabii wa Mungu auzie mtu maji na kitambaa? Hao sio biashara. Ndani ya Biblia hakuna nabii yeyote aliyeuzia mtu maji na kitambaa, hakuna. Kama iko kuja toa. Hapa hapa Kitale Kimsongo kuna mwingine naye anajiita nabii, anauzia watu ufagio, ati watu wafagie laana. Unanunua kifagio shilingi 30, unauza shilingi 1000. Hiyo mtu anapata faida ngapi? Anapata shilingi faida ya 970. Wewe uniambie watu 80 wanunue ama 1000, hiyo mtu kesho surono anapita hapa na Prado. Mtu ananunua kitambaa ya shilingi 15, anauza shilingi 1000. Hiyo mtu anapata faida ngapi? Ndio unaona leo hii wachungaji leo hii anafungua mtu leo hii kanisa, baada ya wiki moja amekuwa tajiri. Kwa sababu gani? Wajinga walienda wakadanganywa, wakaanza kununua vitambaa, maana walikuwa wajinga. Lakini Mungu anataka watu wa matisi, wa mama na hapa ni mitume, watu wa mitume, wa mama wa mitume na wazee wa mitume, msio wajinga tena.
Mitume.
Henda mchunguza hao manabii wenu, muambie kama mnatuhusia kuanzia leo hii hatuwezi nunua, tunataka neno. Mungu alisema toeni bure, mlipewa bure. Lakini sasa hivi mnauzia ufagio, mnauzia nikajifu, mnauzia kitambaa, mnauziwa chumvi, mpaka na mafuta mnauziwa. Jamani, mpaka mwingine alikuwa anauza shati, ati ile shati anaandika jina yake, alafu anadanganya watu hiyo shati iko na upako, na mtu ananunua ati nimevaa shati ya upako. Uniambie kama watu si wajinga. Ha? Watu wamedanganyika na nani? Na manabii wa uongo. Kama mwingine Kenya hii, hako Kenya hii na amedanganya watu. Wacha kwanza huyo ni mfanyie operation ndio mjue huyu nabii ni muongo. Anyoingi ndevu, anaita Awori. Awori, wafuasi wake si wako hapa, si wako kwenye hivi vijiji kwa manyumba. Ambieni watoke, tuambie nabii huyu Awori ni muongo na amewadanganya. Amewadanganyaje? Mimi natoa ushahidi. Hata ukienda polisi nitaenda sema hiyo chenye nasema saa hii. Sasa mimi nataka niulize, huyu nabii amedanganya watu aje? Kwanza Awori anasoma Biblia na kuambia watu hiyo maneno ni yangu. Hebu sikia, hebu wa sasa andika ndio uende uchunguze na uniambie kama ni hivyo. Awori anasomanga hii andiko. Hebu nipatie kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 18:18. Usikie Awori ni muongo tena na anaunda picha kama hii. Ujue watu wamedanganyika dunia hii kabisa. Mtu anapoenda ubiri, ati anahubiri, wakati yenye anahubiri masimu inapigwa picha. Ujue siku hizi ujanja umekuja, simu inaweza kukupiga wewe picha moja itoe zaidi ya 3 ama 4. Mtu anaenda anatengeneza. Sasa anapiga picha, wanatengeneza wao wakiwa watatu. Alafu wanapita kwa barabara wanasema manabii wa Mungu watatu. Walipita saa ngapi na ni simu? Sasa mimi nauliza Mungu, huyu nabii ni muongo haje? Mwalimu wangu, nipatie Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Hiyo ndio hata ukiamusha mfuasi ya Awori usiku, umwambie Awori alitabiriwa wapi, anasoma hapo. Soma inasemaje?
18:18.
Ndio.
Mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao
Mimi huyu ni Mungu anamwambia Musa, mimi Mungu nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
mfano wako wewe.
Kumbe huyu nabii mwenye Mungu anasema anafanana na nani?
Anafanana na Musa,
Tena anaondokeshwa katika ndugu za nani?
nabii miongoni mwa ndugu zao.
Ya Waisraeli ya Musa. Tena anafanana na Musa. Mungu anasema Nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao atakayefanana na Musa. Sasa mimi nauliza, huyu nabii mwenye anafanana na Musa, Awori akiwa Kenya anasema ni yeye. Mimi nauliza Biblia, huyu nabii anayefanana na Musa ni nani? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Yohana 1:45.
Ndiyo.
Usikie, kama ni Awori mfuate, kama si Awori acheni. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Yohana
Yohana 1:45.
inasema hivi.
Ndiyo. Yohana 1:45, kitabu cha Biblia.
Nimefika pale mwalimu.
Ndiyo, inasemaje?
Barikiwa. Inasema hivi 1:44.
Ehe, inasema 1:45.
Inasema Filipo akamuona Nathanaeli
Barikiwa. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu, anasema Filipo akamwona na Danieli, akamwambia na Danieli, tumemwona yeye aliyeandikiwa na nani?
akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Ndiyo. Kumbe Musa alikuwa ameandika kwenye nini? Na tumesoma ni Torati ngapi? 18.
18.
Ndiyo, maliza chini ni nani?
Inasema hivi na nabii, Torati ya manabii inasema tumemwona yeye aliyeandikiwa
Nabii. We, usisome vizuri, usisome viti yako. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
na Musa katika Torati na manabii, Yesu.
Ati nani?
Yesu Yesu
Ati nani? Huyu mwenye Musa aliandika kwenye Torati anaitwaje?
anaitwa Yesu
Na wafuasi wa Awori anasema ni nani?
Awo.
Ishindwe. Kwanza Awori atubu kwa hiyo uongo. Asiambie watu watubu, na yeye mwenyewe astahili atubu. Ya pili, wanasema huyu nabii sana fanana na Yesu. Tunauliza Biblia, ni kweli Awori na Yesu wanafanana ama wafanani? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 9:9 usikie, halafu tuweke Awori kwa meza, tuweke Yesu kwa meza na tufananishe na Musa, tuone nani anafanana na Musa.
Ndio
Soma andiko inasemaje?
9:9 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo.
Na hapo nilipokuwa milimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Na hapo Musa anasema alikwea milimani huko jangwani, milimani kupokea mbao za mawe,
nazo ni mbao za agano
nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nami.
Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani
Musa anasema nikakaa huko milimani siku 40 usiku na mchana.
siku 40 usiku na mchana, si kula chakula
Kumbe Musa alikaa usiku na mchana siku ngapi?
40, chakula wala kunywa maji
Hakula nini? Ndiyo. Kumbe Musa alifunga siku ngapi?
40,
Musa katika Biblia alifunga siku ngapi?
40.
Tuulize Yesu, wewe Yesu kweli nawe uliwahi funga siku 40? Luka 4 mstari wa kwanza, tuone kama wafanani. Alafu mkuje tuambie Awori alifunga lini siku 40? Mkuje mtuambie alifunga lini? Soma andiko inasemaje?
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kisha Yesu ndiyo
Akafunga siku 40 mchana na usiku
siku ngapi? Ndiyo. Kumbe Yesu alifunga siku ngapi?
40 mchana 40 usiku na mchana.
Usiku na nini? Na Musa alifunga siku ngapi? Usiku na nini? Awori amaifunga wapi 40? Amaifunga wapi? Tena si wameshafanana. Yesu alifunga 40 days, naye Musa akafunga 40 days. Awori anakuja anasema ni yeye. Kwanza atubu kwa uongo. Hiyo ni uongo ya kwanza. Tunauliza Yesu, wewe Yesu, Musa aliandika habari zako ama za Awori? Kitabu cha Yohana 6:46. Sikia vile inasema, ama 5:46. Mungu anasema maneno yote yenye Musa alinena haikuwa inahusu mtu mwingine, ilimuhusu nani? Soma andiko inasemaje? 5:46 kitabu cha Yohana.
5:46 kwa nao nakili.
Ndiyo inasemaje?
Kwa maana kama mungelimwamini Musa,
Kwa maana kama mungeamini Musa, mungeniamini na mimi.
mungeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Nani? Yeye Musa. Kumbe Musa aliandika habari za nani?
Yesu Awori.
Si ya nani? Awori atubu na wafuasi wake wote watubu. Hacha uongo, na asipotubu jehanamu imemngoja kwa sababu ya uongo ya kudanganya watu wa Mungu. Ya pili, nakuja ya pili, yeye huyu nabii tunauliza, wewe Yesu, Musa, kuna wakati mfalme alikuwa anataka kukuua? Nipatie kitabu kinaitwa Kutoka 4, Kutoka 1 mstari wa 22. Sikia vile Biblia inasomwa.
Msije mkasomewa Biblia alafu mnadanganywa. Soma andiko inasemaje? Kitabu cha Kutoka 1:22. Ndiyo.
Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake
Kisha huyo Farao, atuini mfalme Farao akaagiza watu wake akisemaje?
akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa utamtupa mtoni,
Kila mtoto mwanamume atakayezaliwa. Kumbe mfalme Farao alikuwa ameagiza watoto wote wanaume wenye wanazaliwa wafanyaje?
watupwe mtoni. Na ndiyo
Wawawe, si ndio eh? Sasa soma mstari wa 2:1 hapo chini inasemaje?
2:1,
Ndio.
kitabu cha 2:1.
Kutoka tu hapo hapo.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja ya Lawi.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka kwa binti moja wa Lawi.
Huyo mwanamke akachukua mimba
Ule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Ndio. Kumbe Musa alifichwa miezi ngapi?
Tatu.
Musa alifichwa miezi ngapi?
Tatu.
Kwa sababu nani alikuwa anataka kumuua?
Farao.
Mfalme Farao.
Farao.
Tunauliza Yesu, kuna wakati mfalme alikuwa anataka kukuua? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Luka 2, Mathayo 2 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Mathayo 2 mstari wa kwanza.
Mathayo 2 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yahudi,
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani ya mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki wanaenda Wednesday.
zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki wali
Wote wenye wamewafanya waende kanisani ni Biblia. Kama Biblia ingekuwa hata wangeenda kanisani. Lakini matatizo ni hii, wanaenda kanisani na kila mtu na kanisa yake, na Biblia yenye wanasoma ni moja. Sasa mimi nauliza Mungu, Mungu ukiwa mbinguni, huku chini duniani, unajua imani yako ni ngapi? Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Soma andiko hilo.
Waefeso 4 mstari wake ni wa 5.
Barikiwa.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Imani Bwana mmoja,
Kwanza Bwana ni mmoja na imani ni moja.
imani moja, ubatizo moja.
Unaona, kumbe Mungu akiwa mbinguni anajua imani ni moja. Lakini sasa hivi vile tumesimama hapa mitume, imani si moja, lakini watu wanasoma Biblia. Sasa sikia, Biblia ni moja lakini imani si moja. Hapa mitume penye tumesimama, makanisa ni zaidi ya 30 na wote wanasoma Biblia moja. Ukiona hapa nyuma kuna kanisa, chini yake kuna kanisa, hapa tena kuna kanisa, hapo chini yake kuna kanisa, na wote wanasoma Biblia moja. Na Mungu amesema imani ni moja. Kwani matatizo iko wapi wakati Biblia ni moja na imani si moja? Tutajua leo hii penye kuna shida, na tutakapotatua shida hiyo ni lazima tumrudie Mungu. Na tutamrudia Mungu kwa njia gani? Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Yeremia 6:16 kama sijakosea, ama 16:26. Mungu anasema rudini katika njia ya zamani, mapito ya zamani, mkaulize, hakuna mtu atakayepotea. Lakini watu walisemaje? Hebu soma kitabu hicho.
Yeremia
Yeremia 16
16 ngapi?
16:26 ama 6:26.
Wacha tufike hapo. 16:26.
Ndio.
Inafika 21.
6:26 21 basi.
Inasema
Ama 6:16.
6:16.
Ndio.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Ndio Bwana asema hivi. Mungu anaita watu wote wa mitume ya kwamba simameni katika njia kuu mkaone,
mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani,
tuulize habari ya mapito ya zamani.
hii wapi njia iliyo njema,
Mungu anasema tuulize iko wapi njia iliyo njema, tukaende.
mkaende katika njia hiyo,
Lakini watu walisemaje?
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ndio. Unaona, Mungu anasema tuulize njia ya zamani, lakini teremka chini usikie vile watu walijibu.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Watu wakasemaje? Kumbe Mungu alipouliza, alipoambia ulizeni njia, wao walisema wafanyaji?
Hawataki.
Hawataki. Na Mungu anajua njia ni moja, lakini saa hivi vile tunasimama, njia si moja, imani si moja, kanisa si moja, lakini Biblia yenye unasoma ni moja. Mimi nauliza kwanza Mungu, wewe Mungu, Biblia iko na kasoro? Hebu nipe kitabu kinaitwa Zaburi 12 mstari wa 6.
Zaburi 12:6.
Mungu anasema neno lake ni safi, haina kasoro Imegawanyisha watu ni nini? Soma andiko hilo.
Maneno ya Bwana, maneno ya Bwana ni maneno safi.
Maneno ya nani? Maneno ya Bwana ni maneno safi. Unaona, maneno ya Mungu ni maneno safi, haina kasoro. Lakini leo hii vile tunasimama hapa, watu wameweka kitu ambayo inaitwa machafuko. Saa hii huwezi chukua pasta wa SDA aenda ahubiri Catholic. Kwa sababu gani? Hawaelewani. Lakini huyo Mkatoliki na huyu Msabato wote wanasoma Biblia moja. Huwezi chukua pasta wa Jeshi la Wokovu aende ahubiri Anglican na wote wanasoma Biblia moja. Sasa wapi tatizo liko? Kama wote wanadai ni Wakristo, Biblia ni moja, kwa nini wasiingie kwa nyumba moja? Sasa leo hii lazima tutajua matatizo iko wapi. Kwanza Mungu amesema Biblia ni safi, haina kasoro. Mwalimu wangu, huko tayari kabisa?
Naam, kabisa kabisa.
Hebu nipe kitabu kinaitwa Ufunuo 19:9. Mungu anasema maneno yake ni maneno ya kweli, ni maneno ya kweli, haiwezi fanya watu wakagawanyika.
Ufunuo wa Yohana.
Soma andiko hilo.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Akamwambiaje? Andika. Barikiwa.
Akaniambia, maneno haya, maneno haya, maneno haya, maneno haya ya Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu,
Akamwambiaje? Ati nini? Rudia tena. Maneno gani? Ndiyo. Kumbe maneno ya Biblia ni maneno ya kweli ya nani?
ya Mungu.
Biblia haina kasoro, ni maneno ya kweli ya Mungu. Lakini sasa hivi tunasimama hivi, kuna kitu yenye imesababisha watu wagawanyike. Mwalimu wangu, ni kitu gani hiyo chenye imesababisha watu wagawanyike kwenye imani tofauti tofauti?
Naam,
Nipe kitabu kinaitwa Marko 7 mstari wake ni wa 7, nipigie mpaka 9. Usikilize, watu wameacha maneno ya Mungu wakafuata kitu ambacho inaitwa mapokeo. Na saa hii kila kanisa, angalia makanisani. Wacha niwaambie kitu kimoja. Ukitaka kujua imani yako ya kanisa, utajua kwa Biblia. Makanisa saa hii kuna vitabu wenye wameandika wao wenyewe. Hizo vitabu ndio imebeba imani za kanisa, si ya Biblia. Wamejificha kwa Biblia. Lakini ukitaka kujua Mkatoliki, utamjua kwa Biblia. Ukitaka kujua Msabato, utamjua kwa Biblia. Lazima kuna vitabu wenye wamejifichia huko ndani, na hiyo vitabu tumebeba, tutawaambia watu kasoro yake. Mwalimu wangu, soma andiko hilo.
naam. Saba ngapi?
Kitabu cha 7:7, kitabu kinaitwa Marko.
Nao waniabudu bure,
Sasa sikia, watu wanaenda kanisani wanamwabudu Mungu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu,
Kumbe watu wameacha neno la Mungu wakafundisha watu nini?
maagizo ya wanadamu.
Hiyo ndio tatizo ambayo imefanya watu wamegawanyika. Sasa kwenye makanisa watu wafundishi maneno ya Mungu, wanafundishwa maagizo ya wanadamu. Wakifanyaje? Teremka chini.
Nanyi mwaiacha amri ya Mungu
Nanyi mwaiacha amri ya Mungu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu,
Unaona, kumbe watu wamepokea mapokeo ya nini?
ya wanadamu, si la Mungu.
Si neno la nani? Unaona, ndio unaona Mungu anasema ili turudi kwenye njia ya zamani lazima tutakaswe na kweli. 17:17, kitabu kinaitwa Yohana. Mungu anasema huwatakase kwa ile kweli, neno lako ni kweli. Lakini watu walikataa kweli, wakafuata mapokeo ya wanadamu. Na nitawaambia hizo mapokeo ni gani. Wewe simama, tafuta karatasi na uandike. Na mimi nakwambia siku ambayo itatoka hapa, hata huko kanisa yako penye unaendanga, utajuanga kuna kasoro. Kama ipimani na neno la Mungu, sisi tunataja, hakuna chochote ambacho tunahacha kutaja. Bora kama iambatani na neno la Mungu, lazima tutaje tena kwa jina. Soma andiko baba.
Inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako, neno lako, neno lako ndiyo kweli, ndiyo kweli.
Ndio. Watakase kwa ile kweli. Ati nini? Ati nini? Maliza. Kumbe neno la Mungu ni nini? Lakini watu waliacha kweli wakafuata nini?
Mapokeo ya wanadamu.
Sasa tunauliza Mungu, ni kweli watu waliacha kweli? Kitabu kinaitwa Timotheo wa pili ina mstari wake ni wa 3 upiga mpaka 4. Usikie Mungu anasema watu waliacha kweli wakafuata mapokeo za uongo za wanadamu. Soma andiko inasemaje?
Timotheo wa pili.
Wa pili ile mstari wa 3 na 4.
Maana utakuja wakati
Maana utakuja wakati.
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Huyu ni Paulo anatabiri, anasema kutakuja na wakati watu watakataa mafundisho ya uzima, na wakati huo saa hii tuko. Usikie ni kweli ama si kweli? Watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
watafuata nia zao Wenyewe
watajipatia walimu makundi makundi.
watajipatia walimu makundi makundi. Ndio unaona saa hii makanisa ni makundi makundi, mpaka saa hii unasikia kanisa inaitwa PAG, kama namba plate ya gari.
KBDA,
Yaani makanisa zimekuwa nyingi sana.
yani libakie Mpesa Church.
Unaona sasa hivi hivi sasa hivi vile tunaingia utasikia kanisa inaitwa Samsung Christian Church, Nokia Christian Church, Tecno Christian Church. Kwa sababu gani? Majina zinaenda zikipotea, yani zimejaa na watu wameingia huko. Sasa Mungu anasema wameacha yaliyo ya kweli wakaingia wapi? Teremka chini usikie.
Nao watajiepusha kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
Ndio, kwa kuwa wana masikio ya utafuti.
nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli.
Kumbe watu watajiepusha wasisikia nini?
Yaliyo ya kweli ni neno la Bwana
Na kweli ni nini? Kumbe watu wameacha ya kweli wakafuata maagizo za nani? Za wanadamu.
za wanadamu.
Sasa sikia vile waliacha. Ndio nikakuambia kama unataka kujua imani ya mtu nitakutolea. Hebu hapo kwenye meza yetu tuna vitabu nyingi, na hizo vitabu si kwamba tumerogwa akili ndio unaona tukakuja nayo, tumenunua kwenye maduka. Na ukitaka kujua imani ya mtu na kasoro yake, imani yake chenye anaamini, kwenye hizo vitabu utapata, si Biblia. Watu wameshika Biblia Jumapili, Jumamosi, wanajifanya ni Wakristo, lakini ukichunguza ndani yao yale ambayo iko ndani ya Biblia, Yesu anasemaje? Hebu kwanza nipatie kitabu kinaitwa Luka 4, Luka 6:46 kama sijakosea. Luka 6:46. Mungu anasema wanataja jina la Bwana, neno la Mungu bure, lakini chenye kiko ndani hawafuati. Hebu soma andiko hilo.
Luka 6:46 inasema, kila
Luka 6:46. Ndiyo. Kila mtu.
mtu ajaye kwangu,
Luka 6:46. 6:46 kitabu cha Luka.
ni kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Ndiyo. Huyo ni Mungu anasema, ni kwa nini watu wananiita Bwana Bwana, lakini
lakini hamyatendi nisemayo?
kumbe watu wanakataa kutenda yenye Yesu anafanyaje?
Anasema
Na chenye Yesu amesema iko ndani ya nini?
ya Biblia.
Sasa watu wamekataa chenye kiko ndani ya Biblia, wakafuata mapokeo. Mapokeo ndio watu wako naye saa hii, na ndio imesababisha makanisa zimekuwa nyingi mpaka zimekosa jina. Sasa wacha nikupatie mfano moja, usikie hii mapokeo ambayo watu wamepokea. Mwalimu wangu, hebu chukua hiyo katekisimu ya maswali na majibu na utusomee kwenye ngozi, uniambie hiyo si mapokeo.
Naam.
Na wacha nikwambie, tuko hapo mpaka Jumapili. Usiende kwa chief, usiende kwa polisi. Kama tumetaja imani yako, we kuja utuambie, utetee. Ujue mtu wa Mungu wakati anakosolewa huwa haendi polisi, lakini mwenye anaenda polisi huyo ni Mfarisayo na Msadukayo. Yaani watu ambao walikuwa wanaenda kustaki Yesu hawakuwa watu wa kweli. Na ukiona mtu anaenda polisi si mtu wa kweli. Ukiona imani yako imetajwa, nabii wako ametajwa, usiende polisi, kuna kiti hapo. Unakuja unamtetea tena kwa hoja na maandiko. Si kwenda kwa polisi, polisi hatakusaidia. Polisi atasema funga mikutano muende, na hatakusaidia. Soma andiko inasemaje? Katekisimu, alafu nionee masaa, maana madakika zetu zimekimbia kweli kweli. Hebu niambie katekisimu ya majibu na maswali ile ndogo na dania.
Inasema kwenye ngozi, Catechism ya maswali na majibu
Ndiyo inasemaje? Ndiyo. Katekisimu ya maswali na majibu.
inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Ati hiyo kitabu ni ya kanisa gani?
Catholic.
Haya, sasa sikia chenye kiko ndani na uniambie kama wanavaa kuitwa Wakristo. Mwalimu wangu, nipe ukurasa wa 31 usikie yale ambayo iko hapo, ndio Wakatoliki wote wanaamini hicho, na hiyo tu ni mfano.
Naam.
Sasa sikia chenye wanasema. Mwalimu wangu, 31 pale juu nasemaje?
Tunampenda sana Maria
Sasa sikia na uniambie kwenye Biblia yako maneno haya yakipatikana, kuja uniambie mimi ni muongo ama unipiga mawe. Hayo maneno yakipatikana ndani ya Biblia, kuja unipiga mawe. Wanasemaje? Tunampenda sana Maria,
kwa sababu ni mama yake Yesu,
ati kwa sababu ni mama yake Yesu, na pia
na pia ni kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
sijui alienda lini, ati kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Kuiweka picha ya Bikira Maria,
Ati kuchukua picha ya Bikira Maria
kuiweka karibu na kitanda chako
kuiweka karibu na kitanda chako
kutakukumbusha muombe kila unapokwenda kulala
itakukumbusha umuombe kile unapoenda kulala na uamkapo, atakuwa pamoja.
na uamkapo. Atakuwa pamoja nawe.
na kukulinda.
Sasa sikia, mimi nauliza nyie na waulizeni nyinyi ni Wakristo, haya maneno ya kusema chukua picha ya Bikira Maria uweke kwenye kitanda chako ili unapoenda kulala umuombe Maria, alafu asubuhi ukiamka kuona picha hiyo anakukumbusha umuombe ili akulinde. Mimi nauliza, hayo maneno yako kwenye kitabu gani? Ndani ya Biblia iko wapi? Kama iko kwa Biblia njoo utuambie. Na hata mimi nilipokuwa huko, wakati nilipokuwa Mkatoliki, hiyo ndio tulikuwa tunaamini. Tena umuombe Maria. Mimi nauliza, mwenye anastahili kutuombea sisi ndani ya Biblia ni nani? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Warumi 8:34.
Naam.
Warumi 8:34. Sasa hawa wanasema Maria mama wa Mungu tuombee. Mimi naye nauliza Yesu ndani ya Biblia nani anastahili kutuombea? Soma andiko inasemaje?
Inasema ni nani atakaye wahukumia adhabu?
Twende. Ni nani atakayewahukumia adabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
Na zaidi ya hayo, Yesu ametoka kwenye wafu,
naye yuko mkono wa kiume
yuko mkono wa kuume wa Mungu.
wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea, ndiye anayetuombea Yesu Kristo.
Ati nini? Nani anatuombea? Na Wakatoliki kwa mapokeo yao wanasemaje?
Maria.
Sasa tufuate gani? Mnataka tufuate gani? Kwa sababu saa hii ukiingia Catholic, Maria mama wa Mungu tuombee. Naye Biblia iko opposite. Inasema mwenye kutuombea ni Yesu. Sasa wewe ukiwa na akili yako tufuate gani? Ya pili, na mimi natoa challenge. Kama kuna mtu mwenye atakuja kutoa challenge hapa, tunampa kiti. Hukuja utuambie hayo maneno yenye yako kanisani yameandikwa kwenye Biblia gani? Ndio nikakwambia nilipoanza, watu wameacha Biblia wakafuata mapokeo. Hebu nipatie ukurasa wa 142 alafu niweze kuingia kitabu cha hicho hicho katekisimu. Sasa sikia 142, ukurasa wa 142.
Ngapi ngapi?
Hebu nisomee. Hatukuvuta sigara na kuna mambo mengine jamani yako ndani ya kanisa. Yaani nakwambia watu wasipotoka huko. Mimi nawaambia Yesu akirudi mara ya pili, unaona hawa makahaba na watosha ushuru wanaweza ingia mbinguni kuliko wenye wako makanisani. Maana wenye wako kwenye makanisa ni matatizo tu. Hebu soma andiko inasemaje?
Inasema Katekisimu ukurasa wa 42.
Ndio. Ndio inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa na mapadri.
Inasemaje?
Inasema, je,
Kwanza wanauliza swali. Je,
ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
hiyo ni swali wanauliza. Ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Jibu, si makosa kunywa pombe
Jibu. Tena wao wenyewe wanajibu, si makosa kunywa pombe.
au kuvuta sigara,
Ndio unaona ukiwa Mkatoliki unaweza vuta sigara Jumapili waende waabudu, kwa sababu waliambiwa.
lakini kwa Biblia hakuna.
Sasa kwa Biblia ndio nikakwambia kama kuna mtu mwenye anakuja kutuambia mambo iko ndani ya Biblia, ukuje utuambie kwenye Biblia gani. Ndio unaona Yesu akasema hivi, hebu nipe kitabu kinaitwa Isaya 58:1. Yesu anasema mpige kelele, muambie watu dhambi zao. Lakini sasa hivi makanisani watu wameficha dhambi wakimba yawe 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 yawe, tunapiga shetani mateke. Wewe upiga shetani mateke utaweza? Ha? Hatutapiga shetani mateke. Mateke, kanyaga shetani, kanyaga. Jamani, wewe utakanyaga shetani utaweza? Hebu soma andiko hili inasemaje?
58 Isaya 1.
Soma.
Biblia takatifu inasema, piga kelele, usiache, paza sauti yako, tarumbeta, wahubirie watu wangu kosa lao,
Ndio. Piga kelele. Usiache. Kama twende. Wahubirie watu wangu. Kwanza tunahubiri makosa
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
nini? Kumbe Mungu amesema tuhubiri nini na nini?
Kosa la watu na dhambi zao.
Na wale kanisani watu wanahubiri nini? Panda mbegu. Chao ubarikiwe. Tunaona ukiendesha gari, tunaona ukifanikiwa. Hiyo ndio vitu ambayo iko kanisani. Lakini naye Mungu anasema kwenye Biblia, ambia watu makosa yao. Sasa kwa sababu ya muda wangu na tunataka kuingia kwenye mada ya Waislamu, maana Waislamu wakiwa msikitini wanadanganya na kudanganyika ati Yesu si mwana wa Mungu. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni kafiri. Sasa hapa hata tuliwaita jana, sijui kama watakuja. Wakija watuambie kwa nini wanasema Wakristo ni makafiri. Sisi Wakristo si makafiri. Mwalimu wangu, naomba uchukue mic uweze kuingia mada hiyo, ufundishe watu kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu, na ukiamini Yesu mwana wa Mungu Kuna faida gani? Mungu amani.